Ndovu ni kuu.
Eh? Unasema wewe unaweza ingia party yenye ina mademu?
Kama sikuwa nimeambiwa hakuna madem, alafu niende niwakose, nitajipata kwa party haina madem.
Lakini ukiwa na prior information that there are no ladies, you will not attend.
Well, I need the information prior so that I prepare psychologically. That, ndio pia nijue venye ndadunga nini vitu kaa hizo.
Oh, so kama ina mademu utatoka na Crocs na kinyasa na vest. Aujali.
Hapana, kama ina madem naweza vaa tu fiti. Maybe baadaye tutaenda mahali kuna madem. Tutatoka tuende area ingine. Lakini party haina madem, intentionally nimeenda party na hakuna madem. Sijawahi jipata.
So why, let me ask you, why do you think chicks are necessary in a party?
It's like ni kama nini? Nitakupea example gani sasa? Kujipata kwa party haina wasupa jo, ni sisi tu tunapiga sherehe tu, tuko tu peke yetu.
Because hiyo huyo jamaa anaita sausage party, anaitwa nani huyo?
Ni ndovu kuu. Ni ndovu kuu anasema inaitwa madem.
So that's why I'm asking, what is if you're organizing a party today, you're organizing a party today, why do you think you need ladies in that party?
Yeah.
Because if you ask me, first of all, if you add more members into a party, tuseme kama sahi tuko na party, Cliff, Jemu, Leon, Sam, if we did a party, our cost would be very manageable.
Yeah. Yeah.
Kama tungekuwa tu juu tutapika tumbukiza, mizinga zikuwe labda ni mbili, kuna mpaka watu wakunywe pombe na tufurahie, and probably we would discuss and listen to a lot of music.
Yeah. Yes.
Eh?
Uh-huh. Na tukiongeza.
So, eh?
Tukiongeza.
Ndio nauliza, ukileta wa super, first of all, kama mungepiga inaitwaje hii kitu, kuna hii kapombe hii, kama tungepiga Kenya Cane
Yeah. Uh-huh.
kulingana na venye tuko wasupa, ikibidi ni wasupa wanakuja, utasikia different ideas.
Kenya Cane. Kenya Cane kwanza inatolewa kwa hesabu.
Kenya
Ati itachoma, inachoma, inachoma nini?
Umenielewa? So inabidi watu waanze kufikiria mavitu zingine. So that's why I'm asking ladies, naelewa vibe ile ladies wanaongeza, but in a party, do you prefer to have ladies you know in a party, or you prefer to have stranger ladies in a party?
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Sasa hiyo mambo ya ladies in a party, first of all mimi ikifika point ati ladies wakianza kukuwa included in a party, tena organizing inakuwa pressure, hiyo ni bambi. Nataka wale ladies wenyewe hawa affect mambo ya planning. Venye tumepanga ibaki hivyo hivyo.
Unasema wa line.
Wa line na venye mipango kamiti ilipanga.
Wakuja kwa sherehe.
Wakuje sherehe. Lakini sasa wakianza ku alter planning, the way people behave, waanze kualter ni nini watu wanakula ama unaongea aje, ama venye mimi na huwa na have fun. Cause unajua naweza enda party yenye iko na ladies, nikuwe siko, I'm not myself.
What do you mean you are not yourself?
Juu labda nimeambiwa nikiongea Kikamba yangu nitachoma, unaona? Tu wanataka watu wa cool. Sasa hapo tena hiyo si sherehe.
So what about ushaona sasa kuna party mahali wenye tu tuko wase wanne, labda Sam ndio alikuwa mobilizer.
Yes.
I don't think it's a very good example because his mobilization skills.
No, he's a good one. I think he works on budgets.
Oh. Ni budgets.
Kufinyiwa hajafinyiwa. Anasema hiyo campaign ningekuwa na milioni 1
Angepata kura zile alikuwa anatafuta.
Yes.
Okay, good to know. Sasa watu wanavutwa, our strangers. So unajua for strangers, ladies to come to a party, there is probably one or two ladies who have been used to bring the strangers.
Yes.
Or one man there who has called strangers.
The network.
Yeah, ile network.
Ule.
Yeah. But sasa watu wameletwa pale kwa house party. Wenye wameletwa, kuna one of the parties of the ladies amekuja immediately anajifanya ameboeka.
Na ndio ameingia kwa sherehe.
Na anaanza kumobilize hao watu. Sasa unaanza sikia conversation zenye zinaanza kupushiwa ni ati we need to go to a certain place.
Yeah. Siasa mbaya.
Ati
Hiyo ni mwenyewe. Kuna mtu anapush siasa mbaya kwa hao wengine.
anapush watu watoke hapo. Anasema ati yeye atakangi, yeye si unajua watu huleta ati mimi si mtu wa indoors. Na anashindanga kwao ama kwake. Hata haja finance hiyo mambo ya outdoors mingi yenye amefanya.
Yes.
Lakini yeye si mtu wa indoors.
Wa indoors.
Na unaanza kuona kuna rabsha. Kuna yes.
Anaanza kuleta hiyo narrative. Hiyo narrative ina disrupt.
Na unapata yeye ni is a key figure in that coalition.
Key figure in anasikizwa.
Anasikizwa na anaweza influence. Na hata anaweza kaa uone sasa ame blackmail wale wengine, amewatishia, amewasema mimi nimeitisha Uber yangu.
Hapo sasa ndio I think it is, I don't it, do I call it maturity or do I call it the don't care spirit or do I call it, I don't know how to call it, but it calls for its attention hapo. Someone at that moment, si chuma inagongangwa ikiwa moto ama inagongangwa ndio ikuwe moto?
Na pia
Hapo ina need mtu amwambie, a call out, kwa sababu that is a spoiler.
amwambie nini? No.
If they have felt a certain way, they only need to present the agenda to the people. They need to present it publicly. Waseme ni aje guys, I'm not an indoor person. I thought mko na compound huku kwenyu.
Na kumbe ni apartment.
Kumbe tuko kwa ploti. I will not be participating in this party. Ndio yeye ajirelease kama anataka kujirelease. Mtu mwingine mwenye anataka kumfuata amfuate, ni sawa, hakuna shida. Lakini kuincite watu ati utoke nao,
Maandamano.
kuincite uharibifu wa mali, maanake
Kuna mali zilikuwa zimenunuliwa hapo.
kuna mali Wakenya walikuwa wame
Mnajua matei zenyu hapo.
hiyo ndio mbaya hiyo. Uharibifu wa mali tu ndio siwezi kubaliana nayo.
But we all agree that parties with cool ladies.
Yeah.
Unajua vile kuna vijana mauru, siku hizi pia kuna wasichana mauru.
Sana.
Kuna watu kwa party, party haikui party.
Yuyo hata kuwa muapproach huyo na unawajuanga wanaitangwa mother? Ni mother hen ama ni mother goose?
Mama Dhaen. Lakini sasa unajua kuna Mother Goose maakta. Kumbe mwingine ni kutakwa agu anatakwa.
Akaamua.
Akishatakwa ana defect, anaingia kwa majority party immediately. After uchaguzi ameingia kwa serikali.
Au if you want to take the position of a mother goose or a mother hen, you also need to have very valid points whenever you are representing the hens.
Yes. And you should have stopped that.
Yeah.
If you are, kama wewe ni mjanja sana, as the way your friends want to portray you, you should have stopped them from coming.
Yeah.
Why did you come in the first place?
Yes. Because I think it is just an introduction of the cartelism spirit. They try and make it ati kabla hata uongee na mtu fulani lazima mother hen authorize.
Yes, ama afurahie.
Ama umfurahishe, utry kumwonyesha I want to take care of your friend, I am not a bad person.
Yes. I have good intentions.
Afurahie ati sasa ndio.
Hata unaweza kuwa umeadvance. Kuna watu nimeona kwa party wameadvance mambo karibu jamaa kuwe sworn in. Kabla swearing in,
Mother goose anatokea.
Mother Goose anaingiza siasa, propaganda na nini. Unasikia ule mtu amekwambia, "Please look for me another time."
Sasa hiyo ni mambo gani? So a party is really a nice party with chicks around. But hizo vikwazo zenye the so-called gangsters masquerading as mother goose who are trying to behave like they really care about the other people. And it's not
More than the people care about themselves.
na hawakuangi hivyo. Hao ndio tunafaa tuwachuje. Na sijui kwa nini hii mambo ya madem kwa party ilitoka wapi. You have taken me to a few and I've gone to a few wazee ceremony and there is no one time that the wazees took muratina na nikasikia mmoja amesema sasa tuite
Tuite wamama.
Sijawahi sikia hata siku.
Ati Muratina hawezi shika bila wamama hapo. In any case, wanatakanga wamama wakae huko. Unajua ni kwa nini? So that they can be themselves. So that they can have conversations that, yani unaweza sikia mzee amesema kitu fulani, mwingine hivi, Wamama wakiwa.
Yenye hawezi sema mama akiwa.
Unaona, because hata hii ya kuita madenge, unaonanga msee wako amebadilika. Mpaka unashangaa, huo ni Leon?
Leon akuangi hivi.
Kitu hata anasema, unasikia Leon ameongea kizungu. Like, what the hell? Huyu jamaa anaongeanga kizungu na hata email atakangi kuandika. Hata kwa group achangiangi na kizungu.
Ni juu ya hawa watoto.
Ni hiyo kitu amemulika mzee. Ametoka kwa closet.
Yes.
And it can make people. Hujaiona mpaka mamorio wakikosana juu ya stranger. Sasa hapo ndo unajuanga kuna ngori.
Tushaikozana na muri wangu juu ya mzungu. Ya msupa mzungu.
Mmekumbuka? Mkatusiana. Ay, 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 ay. Huo mzungu mpaka alishangaa. Kwani in Africa how should I be loved? Two Mau Mau patriots wamepatana wanapigana juu ya mzungu. Lakini mlitusiana sana. Nani Georges anasema ati bash bila watoto is like a funeral with no flowers.
So, Yes, exactly. That is the example I was looking for.
Anasema ati imagine room ya wasee wabaki lotion na room ya warembo wamejipondoa wananuka poa etc.
Ay, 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 ay.
Lakini sio sasa mimi simununue tu ya freshener na nini keja msee kuwe fiti.
Ah, keja itanuka urino ya fresh na gani? Tropical.
Unajua hizi vitu za kuhost mapati ndio pia zimepatia watu pressure. Juu sasa mzee fulani anaona wasee walibambika kwa bashi ya Cliff, juu Cliff keja yake ameweka hivi nini, kulikuwa na ma Bluetooth, kulikuwa na ma internet, YouTube ilikuwa ina operate bila tashwishi.
Na labda yake ni premium, haina ads.
Inakuja mzee, muziki watu wanasikiza vile wanataka, kuna ambience ni nini. Sasa wewe unaanza kufeel ni kama huwezi host party. So what do you do?
Kwanza unaangalia vile kwako kunakaa.
Unajua there is no way I can host a party. In your own opinion.
Lakini saa ingine ikwangi kupenda kwa mtu. Bro, choo haina maji.
Hapana, you know, you cannot, hapana, you can host a party of legit people.
Bash.
Shida ni kila mtu anataka kuweka billboard akihost party.
Ya venue venye.
So unaweza jipatia mapresha ziko ndio next time watu wakuje party kwa.
Kweli. Juu saa tena tulikuja party kwa Jemondo, huyu ameshatoa ice cubes.
Unanielewa? Ndio hizo sasa.
Ameshatoa rocks. Mimi
Anapiga masimu, madeliveries zinakuja ni nini?
Uchi wake, Glovo inafika kwake bro.
Wewe kwako keroma ikiisha
Tunaulizana nani wataendea.
watu hawezi control. So I think there is a very big vibe whenever there is a party with ladies. But the people need to know to have a pressure that any party must have ladies.
Yeah.
Because even a lot of calamities and chaos come because of unajua, can you imagine mkimeet na stranger mkiwa walevi? Did you see the danger in that?
True. Yeah, there is a lot of danger. Na kwanza ikuwe ni msupa na mkomaji. Na ni stranger na hakutambui.
Ama umeongea na msupa 5 minutes. Ulikuwa sasa umeidentify.
Yeah.
Nasikianga kwa bash watu wanagawana.
Menaro.
Sema mimi nime narrow down na target nini nini. Umeenda umebonga na yeye. Ame make decision, a quick judgment, akasema siwezi taka kuvibe na umse. Umeona ana vibe na Sam, umeanza kukulia Sam moto.
Na mimi ndio mwenye keja.
Na ni mmejuana na Sam for 10 years ama 20.
Na labda mimi ndio mwenye keja.
Na wewe ndio mwenye keja. Kidogo nasema Sam atatoka.
Wataenda kwa Sam. Mwenye nyumba ndio anafaa apate demu wa kwanza. Mkipanga party na mnaita wasupa, make sure mwenye nyumba ako na msupa.
What? Kwa nini apate msupa? Why?
Venue.
No, at the venue.
Hata events zikipangwa, event organizer wanakuwaga na triple A ile tag.
Oh, ile all area success.
Yeah, already wanakuanga nayo hata 2 days before.
Sasa we mwenye event ndio unafaa upange hivyo ndio usikasirike. It means no, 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 no.
Si kuna ule mtu ana mobilize.
Bas you need to talk down with the mobilizer so that ukuwa umepanga mambo yako kitambo ndio usikasirike.
Mkikuja kwangu mnafahamu mnanipata na merchandise. Nimevaa already.
Ndio nasema
Kabla niwapee merchandise zenyu.
za kudunga. That's why I'm saying wewe mwenyewe unafaa kuwa umeorganize kitambo sana. Na umejipanga na uko sawa. So that hata party ikakuja ikuwe na mambo zenye ziendi poa, wewe na mtu yako mtabaki.
Yes.
Watu wakienda in case of issues. But wewe unataka kuchance.
Unataka kucheza kama
Na juu huko ni kwako, mara nyingine mpaka unataka kutaka watu changuvu. Ama unataka kunyang'anyana. Na hakuendi hivyo. Unaambiwa venue is na hata unaweza incur losses za venue in case of chaos.
Yeah. Sana. Juu sometimes utachoose acha niende na msupa fulani kitchen. Labda hapo kwa fridge uko na ka ice cream hivi.
Ati oh, unataka ni hongo.
Uanze kumpiga alafu kuliko
Ati anapata favors kuliko wale watu wako sitting room. Ati ukifikiria wewe utaangukia.
ukifikiria labda hiyo ndio itakupatia max juu kidogo. Kumbe uende ukatali ama aende akutoke ama aanze kuvibe na mtu mwingine, hiyo ice cream umempea aanze kukula na mtu mwingine, uanze kujam.
No, I think kama nyinyi ni mamurio na nyinyi ni watu wa true, mamurio wa true, mnafaa kuagree if you are hosting strangers, let the strangers be.
Yeah.
Let the strangers be with the person that they want to be with and to vibe with.
They want to be with, yeah.
Na ndio nakwambianga, naweza angalia ule mtu anataka kuongea na yeye, nione anataka kuongea na Cliff sana. Sifai kukasirika.
What if I'm in love?
Eh? Who is in love?
Nisham like, nisham noki.
Kwenda huko, huu ni mtu umemeet leo. Wacha hiyo ni ujinga uko na.
Si ni love at first sight.
Ndio nimekwambia mnafaa kuagree useme huyu mtu naona akivibe vizuri sana na Cliff.
Na huyu.
Wacha vibe na Cliff.
Bila feeling.
Yes, ukiona hata sometimes ukiona hakuna mtu anakutaka. Sometimes inakuanga ni blessing.
Hapo sana nayo itabidi tumeshare cost ya kila kitu. Hapana. I will not facilitate your love stories.
What do you mean? Hapana, si pia wewe labda kwa the next party. Ukienda kwa mtu mwingine hapo na wewe sasa ndio labda utabahatika.
Hapana, hatuwezi work hivyo. Labda nikue niko nimejaa maziwa vizuri. Intention yangu ya hiyo party ni treat tu kama CSR.
Juu tena hapo unapataga watu tena wameanza kwa watiaji. Mnaweza pata msupa fulani ni stranger. Amepigiwa story yako na murio fulani mpaka anajua ucha kwenyu na anajua madhako ni mode nini nini, yani anajua kila kitu.
Hapo. Haki ya nani?
In the behest ya kutaka kutoa kwa timing. It makes people so immature actually. I've seen that in parties because of ladies.
Lakini wasupa utuchanganya bro.
Si kutuchanganya.
Kama hiyo si ni kuchanganywa.
Si hapana, si wasupa wametuchanganya, ni huo mtu ni mjinga naturally. Because ni ile umesema leo huyu mtu lazima nibonge na yeye na huyu ni mtu wangu.
Na kwani anataka kukulana na story ya mtu mwingine? Ya mavitu za ufala za mtu mwingine.
Sasa kuna mtu anaweza ona na nishaona wale watu wako na esteem issues. Sasa tuseme yeye ni bosi. Bosi yako kwa ile party. Bosi ameona watu hawataki kubonga na yeye vile anaweza taka watu wabonge na yeye.
Kwani hawa watu hawajui niko na doo?
Unaona? Bosi sasa inabidi ambie msupa fulani hata hizi madrinks mnaona hapa ni mimi kama bosi tuseme alikuwa amekupiga kalon mana nini anaonesha hata si ndio alikuwa hapa hivi akiniitisha.
Kwani ni nani? Si ndio hii. Kwani aliniambia? Huyu ni nani huyu?
Si ndio huyu mtu hapa mnaona hapa hivi.
Uko na namba yake? Hebu dial.
Dial. Huyu ni nani?
Ndio huyu. Ni yeye alikuwa ameniomba dhao mbili.
So, na za hiyo wewe profile watu walikuwa wamefurahia sana na wewe.
Hata hawajui hiyo side, that side of you they don't know.
They don't know that you are sought for help.
Washaambiwa malonaps
Lakini sasa bosi juu vita ya kinembe kidogo ameshindwa.
Hawezani nayo.
Sasa ameona wacha ingie kwa personal.
Ameanza kutoa, unajua venye manudes za watu hutolewa time ya campaign.
Ndio hiyo sasa. Sasa hata ule bosi anaweza ambia ule mtu, amwambia idea, mimi hii area kwanza, hii mtaa inakuanga unsafe sana ikifika masaa fulani, hata sijui mnapanga kutokaje. Na hawa watu si wase wapoa. Mimi naweza ona tutoke hapa, kuna area best yangu alifungua, ni tuende, mtafurahia hapo hivyo.
Alifungua mpya. Mpya.
Anaanza kupiga masimu.
Hello, anaanza kupiga driver wake.
Uko sawa? Mbu pigia nani, mwambie tuwekewe meza.
Tuwekewe meza pale karibu na DJ.
Ndio hivyo sasa.
So lakini sasa hao mabosi pia ukuja wanapigwa mbaya na hao watu.
Juu sasa yeye amemset
Si ni kipindi.
na yeye atapigwa kipindi pia.
Lazima, lazima.
We umekuja na campaign.
Yeah, so be very careful whoever you are doing parties with.
But will we ever be able to do parties without girls around?
No, we can't. But we should be able to.
Na tuko sawa. Na hata party yenye tunaweza toa maziwa tuseme tunaingia party ya yacht bila watoto.
Kwani party yote lazima watu wanjotike? Who said that every party must end up with a njoti?
The goal is to ejaculate in a party.
No. No, organize your own and nini. Actually, it's always good. Ukitaka, if you want to have a good time in a party, if kama ulisikia uko na hiyo pressure ya njoti, toa njoti yako nini with using nini, then go to a party.
Njotika before.
You'll be a free person.
Pre-game. Yeah, pre-game.
Yes, ndio hiyo free. Kuwa uko sa
Umenjotika before. By the way utakuwa free sana. Na utakuwa na emotion ama ujunjoti pia uleta kwenda party tia umembao, uko na unaenda party, umekunywa.
No. Ndio hiyo sasa.
Yeah, you.
Sasa utakuwa wewe unaweza tumia logic. Unaweza ona hii ni ufala ni nini? Hata watu wanaweza sema ni aje? Nataka tuchange tununue nini, ujue hizi vitu zinanunuliwa njua watoto, useme mimi sitachanga.
Mbe. Tulieni, tulieni.
Ama useme wewe hautacha.
Wewe uko sawa.
Wewe mimi niko sawa.
La nyi mkichanga mbai kunyweni.
Na msinipatie hata hiyo kitu mnaitisha.
Msinipatie.
Because I know why you asking for that thing. That is not because of us.
Yeah. It is because of us.
Na in case na hata venye inafanywa publicly is because there is someone who want to drive a statement. Ni yeye anataka kupanga hii kitu ndio watu wafurahi.
Anauliza mutanitumia ama ni bai munirudishie?
Ni campaign. Ndio hiyo sasa, ndio hizo sasa. Badala ucontrol watu pole pole, wameniaje venye tunaona watoto ni kama maliza maji ni nini na wanataka kuendelea, so si tupange na nini politely without knowing who is.
Chini ya maji. Ni nani amebai?
Lakini ingine ni Cliff unatumia ngapi?
Wewe wacha mimi ni bai, wewe tuma kenye utatuma.
Hizo makushukishiana, si ndio nakwambia? Inageuzanga watu mpaka uko like, huyo ni nani? Mbona anabonga hivyo leo?
Na tuko na watu hatujuani nao hapa.
But
Unaniambia nitumie kenye nitatuma.
wewe unataka kusema niko chini. Whatever I can contribute is okay. But I should not expect as many benefits. So ndio nakwambia party. Party lazima ikuwe na good organization.
Organization, yeah.
Yes.
Any party.
Yeah. And just don't go to any party.
Yeah. Well, kuna zingine unakataa before.
Yes. Yes. And also don't just host any party.
Zingine unachorea usihost watu.
If, however, the idea seemed to be very nice.
Yeah.
Eh? Na party ukiulizwa njua why am I going, have an agenda.
Juu kwanza hiyo job ya kukuwa host wa sherehe, kwanza siku hizi inakuja na mambo mingi.
What are we going to celebrate?
It doesn't matter ni kwako, ni grounds umechukua, ni nyumba umechukua, iko na mambo mingi, it's responsibility.
That's why you should know who you are hosting. Unanielewa? Kitu ingine, BYOB inapatia watu pressure. Hii buy your own.
Hiyo nayo inafaa ikuwe na rules.
So what is happening, let me even tell you something, not even hata hiyo. Sasa juu ushajua wale watu wanaitwa, unajua mzee hapo watu watakuja na ma 18 years, ma reserve, ma exo, ma matel nini nini.
Ma exo. Sijui ma nini.
Mzee wewe unajua ungeenda hapo na viceroy yako hatari ni nini, uko sawa, ama tu manyata wako kama umetulia. Eh? Lakini sasa pressure because pia unafikiria watoto hawezi ona ati umetokea na manyata.
Inakupiga. Hapana.
Ama sijui umetokea na nini.
Hizo BYOB watu wakiingia kwanza wanaingia na two bag tofauti. Kuna wenye kwanza wanachanga mzinga kwa gari.
Wanaingia.
Ama kwanza inaachwa.
Ninajua
Kwanza inaachwa kwa gari. Mnasema tutakujia tukishaona venye kunakaa.
Unaenda mnaona, mna decide mtaitwa. Hunters yenyu itakaa kwa wacha. Mnaweza kuuliza, hatuka mna kitu hapa, kuna wines and spirit.
Hamwezi toa.
Naanza kuidisha, leta 6 pack mbili za White Cap.
Lakini sasa kuna wale wajanja, mnakuja jo na drink jo haijaionekana.
Inaitwa jina ingine whisky ya India.
Whisky ya India fulani.
Ndo Patash whisky.
Wazee hawaijui.
Ukumbuka kuna mahali tuliingia na Mark Mohan kama zimetokea hivi zikiwa mpya.
Zikiwa mpya.
Chupa inakaa ya Chivas mzee. Eh?
Watu hawajui drink ni ya wapi.
Ni ukweli. So hiyo pressure mi husema by the way usiwahi aibika.
Na ile BYOB umeenda nayo.
Yeah, because unaaibika because kuna kitu unataka kusimama kwa hiyo party.
Yes.
Otherwise you wouldn't care. If that's what you take, you'll go with it. But hii kitu ya watu kufikiria unaheshimiwa na ile drink unapiga.
Utaenda na ile kitu unapiga.
Hebu imagine hakuna.
Ingekuwa poa sana.
No, but hakuna.
Oh, msee heshima yangu hii. After mmelewa ni hivyo. Blue yako ni ulisha meza iko.
Msha meza sisi.
Ni chupa tu.
Na kunaweza piga blue label yako na ubehave kama mwere.
Na ukose mtu.
Watu watasema ati huyu jamaa lakini ni mnoma juu alipiga blue label, lakini hapana.
Utalambwa lambwa na watu waeke shots.
Kama si hivyo nunua decanter mzee.
Ya kwanza. Hiyo ni ujanja ingine by the way.
Nini Lawson yako mnaipiga kwa decanter.
Decanter yako upige hapo. Ama passport mzee.
Mnaingia. Hiyo story ya passport ni noma. Tutaiongea siku nyingine. Sasa uingie na decanter mzee. Unajua hakuna saa mtu
Na decanter ni cool.
Unaingia na decanter yenu kama nyinyi mmejipanga. Mtu akitaka kuengage, bora usiniulize ati ni nini iko kwa decanter. Wewe wachana na mimi.
Usiulize hizo maswali. Wachana na maswali. Lakini wale magaidi wa unakuja na second generation yako alafu unataka kupiga hizi za wase wengine.
Uache pia hiyo tabia.
Uache hiyo. Ukikuja na second generation yako piga.
Wacha kutaka green label za watu.
Usitake. Ni watu wengi hufanya hivyo. Wana drink yenyu ni true.
Wacha nikupatie secret. Kama uko na esteem issues, hutaki kuonekana na drink fulani. The best thing is kama kulikuwa na BYOB, mmenunua ile mzinga mmenunua, then mnanunua six pack ya bia. Okay? Sasa ukiingia na six pack yako pale, mkianza kupiga, mnasoma rada, sasa mna make decision.
Yes. Oh, mkisip bia zenu.
Yes. Ama mnaenda na ile six pack. Ukishafika venue, umeona vile watu wanapiga. Sasa unauliza hapa hivi unaona where do you order your drinks from? Because now you can ask for yeah, for something that you now think is comfortable ama gani?
Yeah. Na hiyo information utaitumia? Hiyo where do you order your drinks from?
Yes, juu sasa si tuko kwa host, si tutakuuliza mzee hapo unatumanga drinks aje?
Na utaweza kutumana?
Yes, juu umeangalia venye formation iko.
Na ukiona venye rada inakaa uone hakuna below 15 years ama 12.
Endelea na six pack yako.
Useme yeye uko haupigi hard liquor.
Na hata unaweza tokea useme kuna antibiotic napiga.
Sifai kunywa hard liquor.
Siwezi piga hard liquor.
Hiyo nao ni sacrifice.
Sasa hapo lazima ukuwe na self control very hard.
Self control.
Hata mashoti zikiwekwa unasema madawa.
Lazima upige ile moja ya host.
Hapana. Hapo sasa utajulikana wewe ni con man.
Hapana. Uambie host, bro, sikunywi, lakini hii
Juu heshima yako.
yako napiga.
Chorea, chorea. Mzee hapo sasa lazima ustick. You are under medication.
Ay, ay, ay.
Juu tena unaweza kunywa uanze. Kuna unajua sasa tena kuna mamorio wakilewa wanaanza kuna naona ni kasi drip what you see drink nimekunywa na drink ya ufala, si ndio?
Alafu unaanza ku get close na dem mmoja hapo mwenye dem ya mwenye party ama mwenye hiyo kile, unamwambia unajua hata si ati sikuwa na doa ya kununua hiyo drink, lakini I said I must come.
Yeah, bijua heshima tuko naye na Cliff.
Juu ya heshima tuko na atasema
Anaenda kusema, you know he's getting so emotional. Yeah, he's telling me. Ama unaanza kuona ni kama utambuliki juu ya vile ulikuja na
Na chupa zako
KC yako tena kidogo watu wanaona wewe.
hawaikunywi, umeipiga solo, umelewa bro.
Nobody wants your I just need to tell you that watu wengi sana wataachwa na side chicks wao hii weekendi.
Eh?
This is according to a research done by a firm that
Wajasusi wa bato kama ni kina nani?
no. An anonymous Relationship research firm.
Kwa nini watu wanaachwa na side chicks? You know, the moment umefika level side chick anakuacha, there must be a very serious thing.
No. You see, there is a thinking among Nairobi men that they own the side chicks.
Ah.
And yeah.
It is an illusion that you own.
Yes, and you see most side chicks wamediscover unajua sasa zile uongo uliwaambia ati tuko na shinda na fulani, sijui hata tuko pamoja juu ya watoto, ama ndemi yangu amenibo lakini hatuwezi wachana, the stuff we are doing together.
Yeah. Yeah.
Now their independence has also led them to also explore and also try to plan their future, especially wakiexplore waone you don't have any consideration of making them a powerful second main chick or a powerful second wife.
Yes. Yeah. How are you even supposed to do that? Ndio mtu afeel you are considering them a powerful side chick. What do you need to do?
You see, you need to create a very strong coalition. You see, in politics, you have seen, let me give you an example of politics.
Yeah.
Ukiangalia ile uchaguzi ilipita, we had two protagonists,
Yes.
but their guys walikuwa mpaka wamepiga bottom up sana. One of them actually alitokea na chupa akainamisha akasema ati hiyo economy Ruto anasema ati inakaa hivi,
Inakaa chupa.
inakaa chupa.
Yeah.
Lakini wakaitwa mahali na Doyen, wakaambiwa sikizeni, hii kitu ni true.
Yes. Mmoja aka-announce,
One of them now is a prime cabinet secretary.
they actually announced an earthquake was going to happen.
Yes. You understand?
Yes.
The other one is a speaker of the National Assembly. The other one is the governor of Nairobi County.
Yes. Yes. Hao ni kuitwa waliitwa.
Yeah, na sasa wakaelezewa wakaona by the way hapa ni tight na hapa ndio iko.
The Doyen needs to educate us on what we need to do now in this other field.
And they changed tune. Yes. They believed in the ideology. So sometimes you are with a side chick who does not believe in you.
Yeah.
See, that's a mistake.
Ah.
For example, and sorry to use that example, because they don't believe in your ideology.
Yes. Yeah.
So it's very easy to move them from one side to another side to very strong.
To another. Yes.
Unanielewa? So alafu uangalie pia Doyen akaita watu walikuwa na machama zingine. Kawaambia hii machama yenyu wachana nini nini, kujeni hapa tutengeneze serikali, si ndio?
Kujeni tutengeneze chama moja, serikali.
Sasa unapata watu wengi wakiita side chicks, you just want to just buy them drinks, take them to cheap Airbnbs, have fun.
Yes. Na wawaambii chama yao watapeleka wapi.
Hey, you don't even talk about their future together.
Yes. Ah, hapo hiyo ndio makosa tunafanyanga.
Unanielewa? And so that's why loyalty becomes an issue.
Yeah.
Eh?
Yeah. So you cannot have a side chick when you are not empowered enough to dissolve their party into the kwa chama.
Yes. Yes. Wakuje waingie kwa chama kabisa na waione hata kuliko wewe. Are we together?
Yes.
The government now. You understand? So that's the challenge of, and that's why utapata a big percentage of side chicks are a shared resource.
Yeah. Ah, shared resource, like they are freelancing.
Ni wifi mzee. And people just, yes, they are freelancing. They know. Lakini wakikuja na wewe wanakuambia wananchi wanasema ni wewe.
Yeah.
So according to them kama wanakuambia wanakuambia
Wanawake kama goons. Wanalipwa tu.
eh?
Yes. So hii wiki ni ile wiki.
So hii wiki ni ile wiki, is the Easter week.
Demu yangu nimemuona sijui wapi.
But most importantly, probably you find your side chick that you treat with contempt, your side chick that you treat with a lot of disgrace.
Yes. Yes.
Unamchukuliangi simu, unamtreat tu hivi hivi.
Hivi hivi.
Hii weekendi ako na chance ya kupata first class or business class treatment
Where will that be happening?
in Naivasha.
Because of
WRC is happening this weekend.
I thought you will say Pasaka.
No.
Nikumbuke mimi nawaambia anything you do that is a sin inarudisha Yesu kwa msalaba.
But, hapana. You know there are people who wish that Karma ati atadeal na side chick wao. Karma cannot, karma deal na injustice kama hizo. Hiyo pia wewe huko kwa pande ya injustice.
Yes.
So hii weekendi wewe unashindanga tu side chick wako ni mzinga, BNB nini na nini na nini.
Na maji ya mfereji.
So unapata hii wiki atapata first class ama business class treatment.
Yes.
Atawekwa kwa mahali ambapo akiingia si apartment anapata ati watchman hapo ama nini anamwambia ati unaenda wapi na lazima mtoke by 10.
Yeah. Mpigie.
Ako kwa residence. Ndio pale najua umelala some of the residences.
Yes, in that area. I've really attended for the last two or three rallies.
Yes.
I've really explored Naivasha.
Yes. And you know some of the best places for accommodation.
Yeah. Yes.
Okay? Tena atasafiri labda na helicopter ama atasafiri pia na gari ambayo AC.
Yes.
Unajua kuna gari, kuna tofauti ya vitu mbili ndugu yangu. Kuna gari AC ikiwashwa lazima icreate drama. AC iko on.
Drama gani?
Shh, yani
Ina sound kama car wash.
ile baridi ikitoka hata muziki hamwezi sikia vile mnafaa kusikiza. Na kuna gari ambayo
Kuna AC ya upepo.
na AC inawashwa ni viti zinakuwa baridi na nini, hata hujui baridi inatoka wapi.
Bari.
Okay?
Hizo zingine za upepo jo haifikangi nyuma.
Kuna gari kama hamuna cooler box, drinks zitakuwa moto.
Sana.
Lakini kuna gari iko na fridge ndani.
Fridge. Labda basi mzee imewekwa ama watu wanahama wameconnect. Unajua kuna lori iko na socket.
Mzee. Hapana, ina generate power. Hii power ina power kwa fridge, hapana. Ni gari pale mbele, tu drinks tukiwekwa hapo.
Hapa kando ya dereva.
They are always cold.
Zzz.
Unanielewa?
Yes.
Anapata first class treatment. Drinks zenye anakunywa, vitu zenye anakunywa, treatment nini. Amepata chance ya kutumia outfits zenye hajaitumia.
Kweli.
Hapa town anakujanga tu amevaa trouser na dress nini pale.
Juu tena tawa hizi zipiga juu ya the funny Nduthi Gang. Wale mafala wa Nduthi Gang tulisema hawapendi kuona nguo za summer.
Na wanapenda kukulana watu wakiwa uchi. Yeah. So the summer outfits anaweza kuzitumia huko zenye, mnanielewa?
Yes. Yes.
Then anapata treatment ya kutoka Friday or even Thursday until Monday.
Yes.
So akirudi atakuwa ameanalyze, ameevaluate na akasema I just need a quality man.
Yeah. Who will take me to Soysambu, not Roysambu.
Exactly.
Mahali anaona rali.
Umeipata kabisa.
Anaona rali.
Inapo mzee inapita, anaona gari ziki na sasa kumenyesha, so gari tena zitamove vizuri sana.
Zikiruka ikienda. Fan iko.
Umenielewa? Are we together?
Yes, very together.
Yeah, so a lot of people will be dumped by their side chicks. That is something that will happen.
Tunataka kutoa rambirambi zetu kwa mtu yoyote atawachwa na side chick wake.
Yes.
Stay strong.
Yeah. Because you know there are people who don't value their side chicks.
Yes. Na ni makosa sana.
Unaona? Sasa anapata mtu ambaye anamvalue na anataka kumtreat vizuri na mtu ambaye anataka, you understand?
Yeah. Yeah.
Side chicks can be loyal, but their loyalty also takes a lot of work for you to ensure that hiyo kitu iko.
Yeah. And we want to warn the people who masquerade as guys who take who care about our side chicks. Then they lie to them that they will take care of them the entire time they are there. Kidogo kidogo Monday, Tuesday, Wednesday unaanza kusikia news za sijui watu waliwachwa sijui wapi. Uliwachwa kwa msitu, sijui wapi.
No, the quality of people who goes to the rally, sidhani hao hata, that's why I'm saying most of them will have changed their minds.
Yeah. Yeah.
Because amepewa itinerary. What might happen ni ati kuna side chick anaweza itwa Friday, by Saturday aambiwe watu wanarudi.
Kumbe si hivyo.
Kumbe sivyo ilivyo.
Sivyo ndivyo.
Akitoka consignment ingine ingie sababu ya watu ambao wamepanga pia kutoka huko on Tuesday.
Ingie. Yes.
Yes.
Hapo saa inategemea na pia umepatana na kina nani.
But wale watu hii mbogi tu ya hapa, tufanye hivi na hivi nini nini, mtawachwa.
This might be a very crazy weekend, I think. Eh?
Yes.
And also Mr. Obio will be in town.
Yes, Mr. Obio has said, first of all, he met his girlfriend when he didn't have money. People are disputing that idea, but I agree with him because he said, "I met him when I didn't have my money, not my father's money." Unajua kuna tofauti.
Ah, there's a difference between your money and your father's money.
Yes.
Paps, my paps money.
Yeah, so he's not disputing that Pops had the dollars. But he's saying his own money.
And akina Uncle Aliko.
Na Musa Keys bado wako area na itakuwa hatari.
Hii weekend by the way iko na mambo.
I think the people who organized walisaid wakajua, some people in Nairobi might feel left out.
Exactly. That is true. Na eh?
And also this is the time to also tell your chick that tunaweza pia kuwa hapa na bado to have fun. We can get a season ticket ya siku 2 tujibambe.
Juu ziko pale kwa mtandao hizo tiko.
Yes. Ziko pale mzee.
Yo.
Bei kidogo lazima uamue ni value. Sababu huu ni Obio.
Huu ni Obio. Now you know you have interacted with Mr. Obio Very closely.
Yeah, very close.
To those who don't know who Mr. Obio is, is Davido himself.
Yes. It's value for money.
People who call him Obio are people very close to him. So, in case you are wondering.
I'm on up. Oh, Obio no.
Obio.
Na watu wanafikiria labda tuna shrub ni Opio.
Ni Obio, Obio.
Yo, tafadhali Opio is our boss here. Don't have issues with us. We are discussing Obio.
Yake ni B.
You know, when I was in Rwanda, we were with Mr. Opio also. He was interacting closely with Mr.
With Mr. Obio.
Obio. Yeah, so ako sawa. So mambo iko namna hiyo. So watu wa choose mahali watafurahia. But najua kuna group ya watu ambayo
Should you get mad in case your side chicks decides otherwise? Maybe you are broke.
No. No.
You are not with Mr. Obio. You are not in Naivasha.
You are just here
How will you deal with the shock?
With the pressure.
Ama uingie ocha.
Actually, no.
Mimi napanga kuingia ocha.
No. When your side chick leaves you, it's actually a blessing.
A blessing?
Yeah.
Why?
Because it's a question of loyalty. But also depends what did you sell. Unajua kuna watu wako na casual side chicks wenye who report to work kibarua ikitokea.
Ikitokea, eh. So kama hakuna sitokei.
So kama hakuna atokei. Kuna watu wako na what we call consultants, side chicks. Wenye watokea ukiwa na big project, Yenye unataka kumanage, alafu sasa mnapangana, kuna assignment.
Ukiwa na project. Yeah. Unajua kama pale Ruiru kwa hizo kampuni kubwa kubwa ziko hapo, watu wa kazi wanatafutangwa ule Mkorea akitoka hapo nje hivi. Anachaguanga mtu, wewe wewe wewe. Mnaingia kwa gate haraka.
Kabla ya change mind.
Kabla change mind.
Yes, so kuna casual, kuna consultants. Then you have also people contractual side chicks wenye muko na arrangement for the next 3 or 6 months. You cannot engage in coitus with another person until you tell me.
So ile ya Hiyo ya consultancy ni ile unaweza kuwa una shughuli lakini akipata shughuli true, You will have to there are consultants.
A big project. Yes. Na sasa pia consultants lazima pale kwa contract unamwambia, if you are working on my project, you cannot work on a similar project.
Like this one. Yeah. Not unless ni project tofauti.
Yes, unless it's a very different project Outside the scope of what we are.
Project. of our businesses.
Unanielewa?
Yes.
Then we have what we call permanent side chicks.
They are permanent side chicks.
Yes.
But you need to be a powerful person, eh?
No.
To have a permanent side chick.
No, those ones mumeongea ni nini, they have understood. They have agreed on the way things are going and they have committed. The loyalty is 100%.
To follow,
Those are people who knows that governments can always have different arrangements in the future.
Yes. Na lazima stick with what their government is saying.
Yes, because you never know. A new position can be created, and a very strong position for that matter in the future. Or even a position can arise. Na Only the best qualified candidate based on loyalty and performance will be selected for that position.
will be selected for that position.
So mambo ni mingi.
We, na wote wako.
Yes, they are out there.
Most of us have the shift ones.
Oh, wanaingia na shifts.
Ile hamjui haujui atakuacha lini. Kuna kitu inaweza tokea kuache. Aende apatane na Sam amue kuenda na yeye.
Yeah, na unajua sasa anaweza kuwa anaingianga shifts. Hata kama the pay is good, aende apate mahali amepewa permanent position.
Yeah. Ataacha ile kazi.
Na ikuwa hata si position ya side chick, amepewa position ya main. So anaamua hapa juu kuna pension na retirement benefits.
Yes. Na kuna health insurance.
Ndio hizo
Analipa health insurance yako.
benefits, house allowance iko huko tu ni lunch and drinks.
Huko hata lunch hakuna.
Na ukuje na nguo zako. There is no any other benefit. So that's how they decide.
Yeah.
So mambo ni mingi town. Yes.
What I would encourage the boy child, because that is where we are, remain strong, stay on your lane.
Don't be deterred.
What is not yours, let it not. It's okay. It's okay. Let it go. Your time will come.
Unajua nasikia watu wanakasirika sana, mama ajui mzee amekasirika sana, kumbe ni side chick amemwacha.
Amemwacha.
Ama ameingia Naivasha without authorization and you cannot stop her.
Amesema hiyo kesi.
Tutaongea nikirudi.
Wewe.
Yeah, so
Lakini rally itabamba. Niliona sahi, niliona sijui ni komanda wa traffic huko Naivasha alisema watu yoyote wanaekanga jam juu ya overlapping watakula moto. Juu alisema hiyo traffic inakuanga juu ya watu hawafuati venye wanaambiwa.
Ni overlapping. So unakumbuka last time pale tukiteremka vile watu walikuwa wana drive mpaka tumeondokea mahali.
We wacha tu.
Eh?
So watu alisema watu wakifuata traffic rules hakuwezi kuwa na traffic.
No, I think what the government should do during this rally, kuna hii mambo wamekuwa wakishinda wakiongea traffic regulations, NTSA, sijui fines.
Yeah. Yeah.
Why can't they take advantage of this sporting event as a case study na pia ikuwe example?
As a case study. Oh, hapana example bro, utasota huko.
Bana, no. Ikuwe example because now it brings together people of different classes, genders, nini kila kitu.
Hizo fines. Yeah. Gender, everything.
So I think it can be a very good place for them to set a good example for people to observe traffic rules.
For trials. Yeah.
Because traffic time ya rally si juu ya kitu ingine, ni human behavior.
Kweli. Juu unaendanga unapata watu wamepark kando ya barabara wanapiga sherehe na dereva amelewa.
Yes. Ndio hivyo. Si ndio? Na wengine wanataka hizo ma overlapping manini, wengine wafunge hizo vitu zote.
Kuoverlap, muziki iko juu.
So
Labda they are not even rally enthusiasts.
yes, hata ajui kuna watu wanaingianga na wajaona hata gari hata moja.
Hata hajui.
Wanaona hiyo tu gari tukitokea pale Kikopey. Saa ile tumemaliza
Wananchi wakiona ndio anaona pia.
anaona hapo. So I think for me, I saw the cabinet secretary of sports akisema he'll be the general, he'll be the one leading, na akasema when it hits the fan, yeye bado ndio anataka kuchukua hiyo hit ya hiyo fan.
Yeah. Tavaa reflector. Aingie, yes.
Unanielewa? So I think also and the cabinet secretary for transport should be equally be there, and the one for internal security, si ndio?
Yeah. Akue pale pia.
And it will be a good example ya kufanya hizo vitu zote. Ndio pia kama kuna watu pia watataka kuuza illicit drinks wakuwe dealt with.
Yeah. Wako wengi. Kuna wenye wanaendanga na gari iko na boot.
Wanaweka mavitu hapa.
Wana park, wanafungua, wanauza illicit drinks.
Second generation. Unaona jamaa korali na ajielewi, hata hajui kama kuna magari.
Yeah.
So I think hiyo kwanza, hiyo kitu ya traffic, this can be a very good time to set a good example to people.
Juu hiyo traffic inaharibianga mpaka wageni. Unajua tu we also have, yeah.
Wageni na pia tunasahau wingi, kuna watu ambao wanatoka Nakuru, Eldoret, wapi, Busia, wapi, na wengine wanatoka Nairobi wanaenda shughuli zao, wenye bado they are not interested in the rally.
Yeah. But now the rally makes the
All those people to be affected and businesses to suffer.
if iko affected there.
And I don't think when we have a world event, those are things that watu yes,
Yeah, yeah. Because it's a highway, juu pia lori pia ziko pale.
ile ni highway.
Let's remember that.
Hiyo ni highway.
So let's say mimi, kulingana na mimi, I am trying to see a very good organization of this event, especially hiyo kitu ya traffic, so that hata mtu kama atadecide anataka kwenda Saturday, anaweza enda hiyo rally.
Ako sawa. Na watch. Because I don't see si hizo gari hazikimbii kwa highway.
If you want to go on Sunday, yeah.
Ziko kwa msitu, bro. Lakini
Lakini kujam iko kwa highway.
traffic iko kwa highway.
Yes, so I think it's very very important for that to be observed. Unajua pale New York
NYC.
inakuanga actually pale watu wengi sana wangekuwa wamefungwa hapa Kenya because it's a crime to cheat on a spouse in New York.
Kwa nini tena? What? Hey. Nasema tabia zetu huku kuzipeleka pale NYC inaweza kuwa ni ngori.
Hii inawezi watu kupiga malebo za NY huku pale mungekuwa mmefungwa mbaya because cheating on one spouse may be a betrayal of the heart, but in New York State it's long been a criminal offense. Sasa nimeanza kuelewa kwa nini Sama Mbane wakiingia njoti wanazitoa kuzitoa master.
Wanarudi wakiwa empty.
Na najua hiyo act ni kama kuingia Jamaica mzee, ama ni wapi juzi wame legalize Germany. Upige kikitu alafu urudi hapa Kenya, unanielewa?
We.
Because there have been a law against adultery as a misdemeanor in New York. So wanasema state lawmakers are advancing a bill this session to toss a rarely enforced section of the state penal code that since 1907 has defined adultery as a class B misdemeanor punishable by up to 90 days in jail.
Miezi 3
Ungekuwa tu pale Kamiti mzee, uko miezi 3 uko umetolea njoti Kilimani ama kwa BNB pale Kasarani,
juu ya kucheat. Na ni nani alikushika? Nani alikushika?
Kuna ma witness.
Labda huyo mtu mwenye nini na yeye.
Yes, hata yeye anatokea akiwa witness.
Anakuwa ni yeye afungwi.
Hapana. Nani amecheat? Is the married guy.
Hiyo ni hujuma.
So na inakuanga ni 90 days in jail ama $500 fine. So kuna assemblyman Charles Lavine who sponsored the bill said the law is out of step with modern society.
Yeah, I support Mr. Lavin. I highly support him. Hawezi funga mtu juu ya you see, there are very many reasons as to why one commits adultery.
What? Kwa nini? Okay, give us the reasons, Mr. Clifford.
Number one, you might be in the moment, labda ulikuwa umepiga drink ukapatana na mtu.
No. Why can't you control your drink so that you are not in the moment?
Namba hiyo ingine unaweza seduciwa. Unapatana na mtu akuseduce, akupee, utegwe.
Utegwe.
Unaweza pia labda bibi amekuacha. Anaweza kuwa amekuacha short term ama long term.
Ama amekunyima.
Ama akupei.
Ameweka embargo, sanctions. Anasema kinembe ndio upatane nayo, lazima ufanye hivi na hivi.
Ana ration.
Imeanza kuwa conditional coitus.
Ana ration mbaya. So hii mambo ya kucheat unajua ni mambo ilianza mpaka kwa Biblia. So hufai kupunish mtu na kumfunga jela ati juu because you have used your penis somewhere else.
You're saying the usage of penis is a personal issue.
Yes.
Would you want?
It is. Not unless the clause is on the marriage contract.
Let me ask you a question because you are saying that. Would you also, because if you say the usage of penis is a personal issue, the usage of vagina should also be a personal issue.
Ndio maana sitaki kwenda majuu.
Yeah.
Sitaki. Wacha tukae huku Africa.
Would you have an issue if a person you are having and dealings with or engaged to, married, or your girlfriend or your side chick also decided to use her vagina to explore with other people?
Yeah. According to the orientation and the lessons I've had, currently I have an issue. But if I undergo lessons of how not to have issues, I would still be okay. I would be okay.
Why would you not have an issue to use your penis elsewhere, but you have an issue if the person you are with used her vagina elsewhere?
Juu hivyo ndo nilikuta kukiwa.
Na nani?
Si wale wazee wetu wa watu venye huku kuna kuanga.
Unajificha nyumba ya wazee.
Tukianza hiyo orientation ama mtindo ya mtu anaweza peana na usikuwe na issue.
Hakuna kitu kama hiyo.
You see when you ukianza kuzoea ujue auntie yako ameolewa anaweza peana, mokoro anaweza do hivyo pia, shosho yako anaweza do hivyo. Utaacha pia wewe kuwa na issue na hiyo story. Juu utajua ni kitu inafanyikanga. Lakini sasa haifanyikangi. Why do I need to be okay with it?
So we ni culture inakufanya uko hivyo.
Mi ni culture.
Yeah.
Si kitu ingine.
Let me ask you, do you think guys, especially men, they have an issue with their person exploring with their vagina elsewhere because of disease or because of probably that person might conceive a kid that you might take?
Yeah.
And umeona kuna player wa Chelsea amediscover twins wake wa 12 years.
Sijui shida ya Chelsea ni nini. Ndio maana nilihama. If a whole team cannot help the guy
Yeah. So or is it because you don't want somebody else to feel what you feel?
to feel what you feel?
And probably that person before, there are some people who knows how you feel.
Mara mingi
They have actually felt what you felt before.
before hii mara mingi inakuanga ni wivu tu, ni ile utaki mtu, is selfishness.
Coming from where?
Coming from culture.
Is it because unajua kama kazi, for example, when you're working somewhere, you sign a clause, they tell you ukifanya kazi hapa huwezi fanya kazi kwa kampuni nyingine inafanya ile kazi tunafanya.
Usifanye kazi kwa kampuni ingine ya unga.
So ni kama wewe ukisema juu uko na mimi na niko na muti, haufai kuengage na muti ingi anywhere else for the period that uko na mimi.
Literally ni hivyo. Like, but ukianza kuangalia na zile mambo za equality na nini na nini, ufai ku nini kukasirikia mtu ama kumnyima kuexplore.
But is it also based on responsibilities? Because who is the leader? You see, your boss can go to a meeting.
Yes.
Like, for example, we can see our boss here hanging out with the bosses of other media companies in a probably in a consortium or a nini na manini.
Yeah. Yeah. Yeah.
But it would not be right for you probably to be doing what you are doing here in another place.
Yeah. To work. Hii kitu
So is it a boss issue? Is it a leadership issue?
Yeah.
What is it? What is it? What is it?
It is about it's ownership na mambo ya Yes, you cannot, but partially.
But you cannot own a human being.
Ni kama
What do you mean partially?
venye you cannot, huwezi service gari ya haya. Uipeleke service. Unawekanga tu mafuta. So kama huyu mtu pia anashughulika mahali kwingine, wacha mgawane cost na huyu mtu mwingine mwenye pia anafurahia ile service wewe ulifanyia hiyo gari.
Nimekuelewa. Kama anataka kufurahia, we share na ikuwe in the public domain.
Yes. Iko in the public domain, tujuange hii mwezi mimi nimefanya service, hiyo mwezi ingine wewe fanya miles, wewe fanya service.
After 5,000, tomorrow is another day.
Tuonane.